Ishia hapo hapo. Kumbuka mimi ni dada yako na inabidi uniheshimu. Unasikia?
Dada, hayo ni mambo yangu mimi binafsi na sitaki kuingiliwa katika mambo yangu binafsi. Na kuheshimu sana dadangu, ila naona unataka kushusha heshima yako kwangu, si ndivyo? Sitaki.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Eh? Wewe unajielewa kweli? Haya ndio ninayokufundisha, si ndio? Eh? Haya ndio ninayokufundisha, sinakuuliza.
Dada, kuhusu faida nazijua mimi, na kama hasara naijua mimi, na lolote litakalokuja kwangu napambana nalo mimi mwenyewe, sitakuhusisha hata siku hii moja. Kwa hiyo naomba tuwekeane mipaka kuhusu hili.
Hivi nikuulize swali. Haya mambo yako yanakusaidia nini? Yanakupa faida gani? Eh?
Kumbe dada ovyo eh? Yaani nakuheshimu sana dadangu, samahani kama nitakuwa nakuvunjia heshima, lakini leo umenitafuta eti kuhusu mimi na Kihangaiko. Ehe, na vipi kuhusu wewe na kale kadogo kule? Unaionaje? Unafikiri kwako hatuyajui? Nayajua dadangu, ila nakaa kimya, sitaki nikuvunjie heshima.
We koma, usitake tupandishane kisukari hapo, umesikia? Mimi ni dada yako, niheshimu. Hivyo nimemaliza.
Yaani kama ungetaka hii mpaka ichungwe usingefikia hapo.
Maamuzi si rahisi kufanya, lakini
Samahani kwa kuja hapa bila taarifa.
Bila shida, ongea hapa ni kwako.
Shemeji,
Niambie shemeji.
kwanza naomba unisamehe kwa sababu nimekuja kwako bila taarifa.
Bila samani, hapa ni pako.
Nashukuru.
Karibu sana.
Shemeji, yaani nimekuja hapa kwako, kuna swala linaniuma sana. Yaani hili swala nimeona nikikaa nalo rohoni, naona siitendei haki nafsi yangu, siitendei haki moyo wangu, naona nitajitia dhambini pasipo mwenyewe kujua. Kwa hiyo nimeona shemeji yangu nije nikwambie ukweli ambao upo moyoni kwangu, kwa sababu hata nikiendelea kukaa nao moyoni, baadaye mimi nitaonekana mbaya hata kwako.
Kipi hicho shemeji yangu? Niambie.
Yaani kifupi, dadangu.
Wewe Stumai, umekuja kufanya nini hapa?
Jenifa,
Niliona kwa macho nikasikia.
mambo vipi?
Salama.
Natamani kujua hali unayopitia ila sio muhimu kwa sasa. Please. Naomba uchukue kiasi kidogo cha pesa na imani kitakusaidia.
Hapana, baki nayo. Nisikize Chiwango. Mimi siwezi kushare maumivu ya mapenzi kama ugonjwa wa maambukizi. Najua jinsi gani unavyojisikia na namna gani unavyonipenda. Na unatumia muda mwingi sana kufikiria juu ya mahusiano yako juu yangu. Ila nikwambie tu, mimi siwezi kuwa na wewe. Kwanza ukiangalia, jamii itatuchukuliaje ikitegemea namba za umri wetu.
Basi, inatosha Jenifa. Inatosha. Maana masuala ya jamii na mapenzi yangu kwako haviingiliani hata kidogo. Na kitu kingine ambacho hukijui ni kwamba kama tukiunganisha mapenzi yetu, basi kuanzia umri na kila kitu chetu kinakuwa sawa. Kwa muone Konde Boy na Kajala walivyo. Ukiangalia umri wao ni tofauti, lakini baada ya kuwa wapenzi tu kila kitu chao kinafanana. Kwa hiyo mi sioni kama hapa kutakuwa kuna shida yoyote Jenifa.
Sawa, hata kama. Kwa nini usichukue maamuzi sahihi kwa mtu sahihi? Mimi hapana, na hata hiyo pesa ungetakiwa umpatie mtu atakaye kuwa mpenzi wako.
Niliona kwa macho.
Nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi.
Yaani unajua nini mume wangu? Yaani siku hizi Stumai amekuwa mbembea sana. Amekuja kukwambia nini? Au ndo umekuja kumwambia vile vitu tulivyokuwa tumepanga jana?
Mm.
Yaani huyu. Basi sikia. Nenda nyumbani. Tutakuja kuongea.
Shemeji, subiri. Usiondoke. Ongea hapa hapa na yeye yupo. Unataka kuniambia nini?
Sawa shemeji, pamoja na dada kunikataza kuongea, kunifukuza hapa, mimi nakusikiliza wewe, naongea kila kitu. Yaani huyu dada unavyomuona, kiufupi tu anakupenda sana.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga.
Dada, unaionaje? Imekaa poa eh?
Ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla, ukasema ni kaka, nikajipa tumaini, lakini mapenzi yako yalikuwa siri nzito. Nikamfukuza kwa hasira, nikapigana na dunia kwa sababu.
Unajua nini? Mimi nakupenda sana. Kwa hiyo isije ikatokea mtu akaja kuliziba penzi letu.
Come on, wife. Hata mimi nakupenda, najua hilo najua. Okay.
Basi.
Let's go.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla, ukasema ni kaka, nikajipa tumaini.
Jenifa, nakupatia pesa hii sio kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Hapana, na wala simaanishi hivyo. Bali nakupatia kwa sababu nafsi yangu imetaka nikupe. Tafadhali, naomba upokee.
Chiwanga, umenipatia pesa, niseme asante. Na vipi kama hii pesa nikiitumia kwa matumizi yasiyokuwa sahihi kwa upande wako?
Jenifa, mimi najua pesa hiyo utaitumia kwa ajili ya kutengeneza furaha yako. Na kitu usichokijua, furaha yako kwangu mimi ni bora zaidi sana katika maisha yangu.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla, ukasema ni kaka, nikajipa tumaini, lakini mapenzi yako yalikuwa siri nzito. Nikamfukuza kwa hasira, nikapigana na dunia, kwa sababu nilikupenda kuliko nafsi yangu.
Bro.
Niliona.
Bro, hivi alokuambia mapenzi ni pesa ni nani? Mapenzi sio pesa, mapenzi ni hisia. Hivi kulikuwa kuna ulazima gani wa kumpatia mtu pesa ambao hana uhitaji nazo? Hizo pesa unaonaje ungepeleka hata kwa watoto yatima au msikitini, ungepata hata thawabu.
Nino mdogo wangu, hivi nigombaje masuala kufuatilia watu wazima? Eh? Mbona unielewi? Au unataka tutumie nguvu hapa tulipofikia? Eh? Unajua kwa wakati huu wewe utakiwa uwe kanda kwa ajili ya masomo. Yaani unaacha kufocus na mambo yako ya msingi, unakaa kufuatilia maisha yangu. Eh? Wewe vinakuhusu hivyo vitu? Kama pesa nataka kutoa si mimi au wewe au pesa wewe zako? Sasa nisikize nikwambie. Ukiendelea kunifuatilia nitakuja nikupige.
Okay, hiyo sio point yangu nilokuitia. Na shida na 200,000, laptop yangu ina tatizo.
Okay. Kwa sasa hivi hapa sina cash. Nenda nyumbani kachukue kadi ya benki, nenda katoe. Kisha karekebisha laptop yako.
Unaweza kwenda.
Maamuzi si rahisi
Hivi wewe unajikuta nani kwa mfano au unanichukuliaje? Maana haiwezekani nikute na mume wangu ndani alafu huogopi, hushtuki wala uwazi. Haya, niambie unanichukuliaje?
Na kuchukulia kama ulivyo. Wewe si ulimuona wa nini? Wenzetu tuko lazima tutakipata lini? Si ulimtupa yule? Ulimuona sio kitu kwako? Ulimuona hakufai? Mimi ndo mama mjengo sasa. Mimi ndo Mrs. Kihangaiko. Upo?
Umemaliza? Sasa nakupa onyo la mwisho. Achana na kihangaiko wangu. Pumbavu.
Subutu. We kuweza. We mbona umeachika na umeshindwa kumwacha? Utasubiri sana umwaka.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla.
Karibu sana Jenifer, najisikia kama upo nyumbani, na katika siku ambayo na furaha sana ni leo, na sitoisahau katika maisha yangu kamwe, kwa sababu mwanamke ninayempenda amekubali kuitikia wito wangu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Hivi nikuulize, unachokifanya juu yangu ni unamaanisha au tu ndo tamaa zako za kimwili na kutaka kutumia pesa zako kama chombo cha kumnasa kila mwanamke?
Jenifer, labda nikutoe hofu tu, mimi sina tamaa juu yako, yaani upendo wa dhati kabisa ambao nipo nao kwa ajili yako. Na kitu kingine ni kwamba pesa sio kila kitu katika maisha yangu, kwa sababu pesa inaweza ikanunua damu, lakini sio uhai. Na hiyo hiyo pesa inaweza ikanunua mtu, lakini sio mapenzi. Namaanisha kwamba mfano mimi hapa nina pesa, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nakosa katika maisha yangu.
Ni kipi hicho?
Nice questions. Ni penzi lako juu yangu na sio kitu kingine.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla. Ukasema ni kaka, nikajipa tumaini, lakini mapenzi
Bro,
Niliona kwa macho nikasikia.
bro, hivi mwanamke gani? Wanawake wote mtaani hujaona? Mwanamke ana mbele ana nyuma. Mtu sio mtu, jini sio msukule.
Chiwanga, tafuta furaha nyingine, kwangu haiwezekani.
Eh, nenda bwana, huna hadhi ya kuwa na kakaangu. Kituo kama wewe.
Nilio
Hivi na wewe kaka, mwanamke gani huyu umeenda kumchukua? Si wote umemwokotea wapi?
Shut up! Don't talking fucking words. Wewe unajua kiasi gani mimi nampenda yule? Unajua kitu gani ambacho mimi ananipa? Eh? Just listen. Nimekwambia mara ngapi kuhusu swala la kunifuatilia? Masuala ya watu wazima, kwa nini unapenda kuyaingilia? Unajua nimempataje mpaka leo kafika hapo? Alafu very easy tu unanifukuzia, si ndio?
Niliona kwa macho.
Nimekufukuzia nini bwana? Wewe hujaona wanawake mpaka unakuja kutuletea misukule humu ndani?
Unapata wapi nguvu ya kuongea na kaka yako kama hivi? Mimi na wewe nani mkubwa humu ndani?
Hata kama sio kutuletea vitu kama vile havieleweki. Hii tulipolipo tu.
Nino. Sasa nakuona umeanza kunipanda kichwani. Unataka uone upande wangu wa pili. Sasa tunapoelekea, mimi na wewe tutakuwa sio mtu na ndugu yake, tutakuwa maadui sasa. Muda sio mrefu Nitakuja nikuumize.
Yaani bro, kwenye hili unachotaka na mimi ndo nakitaka hicho hicho.
Chiwanga, maneno gani mnaotamkiana hapa? Nino, unamtamkia nini kakako? Na umepata wapi ujasiri wa kumtamkia maneno mazito kaka yako? Chiwanga, sijawalea kwenye misingi hii ambayo nyinyi mnapita nayo saizi. Nimewalea kwenye misingi ya kuheshimiana. Mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mdogo, na sio hiki ninachokiona kwenye macho yangu na kukisikia kwenye. Chiwanga, umenielewa? Nino, umenielewa? Tawanyikeni, endelee na shughuli zenu.
Hakika wewe ni mwanaume bora sana kwangu, mwanaume ambaye unanifikisha kunako. Yaani kiufupi leo nimeenjoy sana.
Oh, ondoa shaka mwanamke, mimi nipo kwa niaba yako, kuwa huru wakati wowote unaponihitaji, mimi niko free. So mimi sio mwanaume wa kula chips na mayai. Mimi ni mwanaume wa pekee, ni mwanaume mwenye nguvu, ni mwanaume jasiri. Huwa nikifika kwenye michezo kama hii, huwa naicheza, najua kuicheza, ndio maana nimekuchezesha. Isitoshe, kwanza unanionaje jinsi nilivyo, muonekano wangu?
Yaani nilivyokuwa nakuchukulia mwanzo na vitu ulivyonionyesha, yaani tofauti kabisa.
Mbona unanifurahisha? So mi vyakula vyangu ni nazi, karanga na mihogo. Isitoshe kuna ugali fulani hivi wa muhogo, unaujua? Kwetu huo ndo tunakula na dona pia natumia. So ila wali na sembe ukinipikia huwa sio vitu vyangu, kwa sababu zinanitoa kwenye mchezo, nakuwa sina nguvu. Sijui umeionaje?
Basi sawa,